Wakati tumepata nafasi ya kuja hapa, tuna matumaini mengi. Wananchi wana imani na sisi, chama chetu kina imani na sisi, ndio maana tuko hapa. Lakini halmashauri inaundwa na pande mbili: watumishi ambao mnatusaidia kutokana na utaalamu wenu mbalimbali, na sisi wawakilishi wa wananchi. Naomba niwaombe na nitoe rai kwenu. Sisi wawakilishi wa wananchi tuko tayari kuwapa ushirikiano. Tunaomba na nyie mtupe ushirikiano. Baraza hili leo mnaloliona ni jipya. Aida aliyesimama hapa sio Aida yule wa baraza iliyopita, ni Aida mpya. Kwa hiyo hapa hatufahamiani. Tumekuja kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunawaomba ushirikiano wenu. Na mimi kama mwakilishi wa wenzangu, mwenyekiti wa halmashauri hii, nitawapa ushirikiano. Tunatarajia matokeo chanya. Tunatarajia halmashauri yetu inayotembea itakayoonekana kwa wananchi wetu waliotuazima imani. Tunawasihi na tunawaomba sana mtupe ushirikiano. Sisi tunatamani tuongee lugha moja. Ni wasihi wakuu wa idara na vitengo, naomba halmashauri yetu tuongee lugha moja. Kama tuna changamoto tusemezane, kama kuna lolote tushirikishane. Lakini ukimuuliza mkuu wa idara aseme kile kile anachokijua diwani, ukimuuliza diwani wa Iwiji aseme anachokijua diwani wa Ilembo. Tusiwagawanye. Wataalamu wanasema ili uweze kumtawala binadamu, divide and rule. Sisi waheshimiwa madiwani wa baraza hili hatuko tayari kwa hiyo theology. Naomba niwatake watumishi wetu, tuna imani na nyinyi kubwa, na naamini tukitoka hapa leo tunaenda kufanya halmashauri yetu iwe ya kitofauti. Tuliosimama mbele yenu tumepewa ridhaa ni vijana na tuna kesho yetu nyingi. Tunaomba mtusaidie ili tuweze kuwatendea haki wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya.
Ili muweze kuendeleza pale wenzenu walipokuwa wameishia, na mkazingatie viapo vyenu ili muweze kuja kuacha alama, ili kesho kutwa unavyosema niliwahi kuwa mjumbe wa baraza fulani, halmashauri kukumbuke kwa jambo fulani, kwa sababu halmashauri ni mama yetu, itabaki kuwepo. Sasa sisi tukaungane, tufanye kazi kwa pamoja, tusiwe na ugomvi wowote kwenye mambo mengi ambayo tutakuja baada ya mafunzo.
Chama kina imani kubwa sana na nyinyi na kinaamini kwa baraza hili tunaenda kuleta maendeleo kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Mbeya, na tunaamini ilani yetu ambayo tumeinadi ya 25-30 inaenda kutekelezwa kwa vitendo, na haya yote yataenda kutokea endapo sisi kama madiwani au nyinyi kama madiwani mtakuwa wamoja pamoja na mwenyekiti wenu, mkurugenzi pamoja na wataalamu. Kwa hiyo chama kinawasihi na kinawaasa muendeleze umoja. Wataalamu na nyinyi wachaguliwa ambao ni madiwani, mkiwa wamoja, tunaamini halmashauri itaenda mbele. Kwa hiyo chama kina imani hiyo kwenu na tunaamini hamtatuangusha, tutaenda pamoja na tutaijenga halmashauri yetu ya wilaya Mbeya.
Ninaomba ndugu zangu wote, waheshimiwa madiwani, mkuu wa wilaya, mbunge, mkurugenzi, leo wana Busokelo wana hitajio la kutekelezwa mahitajio yao ambayo leo mimi kama mwenyekiti peke yangu siwezi nikayatekeleza. Nitashirikiana na viongozi wote ili yakamilike na wataalamu wote ili yakamilike. Wananchi wa Busokelo wanahitaji haki. Kukikosekana haki, huja machafuko ambayo sio mazuri. Kwa hiyo tunaomba sisi sote tuliochaguliwa tukatende haki kwa ajili ya watu bila kuwakandamiza, bila kuwanyanyasa, kuwapa kile wanachostahili. Na mimi ninamwachia Mwenyezi Mungu aniongoze kwenye hilo, na mkinishauri ninyi ndio nitakapotegemea.
Mimi niko tayari kusaidia kwa lolote utakaloliona la muhimu kusaidia, na si lazima nikusaidie, utakapoliona la muhimu, na nikiona ninakushauri nitakuachia. Mkurugenzi, na wewe ni hivyo hivyo, tutashirikiana kwa sababu nimeshirikiana na mkurugenzi wenu. Mkuu wa wilaya mwenyewe umenikuta, vyombo vya usalama wengine mmenikuta. Niseme neno moja, nitatunza heshima yangu. Nadhani kwa wote tuliomo humu ni wachache, si labda mmoja au mimi ndio mkubwa.
Lakini ukubwa wangu unashuka chini. Kila mahali ninapokuwa naishi na watu ambao wana umri mdogo. Nimeishi na watu kadri walivyo. Na wewe mwenyekiti wangu Lusajo, unapokuwa na wakubwa kaa nao kwa ukubwa, unapokuwa na wadogo kaa nao kwa udogo.
Lakini pia kufunga hesabu za halmashauri kwa mwaka 24/25, halmashauri imefanikiwa kukamilisha zoezi la ufungaji wa hesabu mwaka 24/25 kwa wakati. Taarifa ya hesabu imeshawasilishwa kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu yani CAG kwa ajili ya ukaguzi. Lakini pia taarifa ya utekelezaji wa miradi maendeleo kwa kipindi cha Julai hadi Oktoba. Mheshimiwa Mwenyekiti, usimamizi wa miradi ya maendeleo unaendelea kupitia mifuko na vyanzo mbalimbali. Katika bajeti ya miradi ya maendeleo ya mwaka wa fedha 25/26, halmashauri ya wilaya ya Busokelo imetengewa jumla ya shilingi bilioni 10.008 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Kati ya hizo bilioni 6.1 ni fedha kutoka serikali kuu.